Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea listi ya dawa. Lisiti hii ya dawa, kama utazitumia dawa hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dawa hizi zinaweza zikakufungulia mambo mengi sana katika mwili wako. Kama wewe upo sehemu unafanya kazi, lakini unahisi kazi hiyo kama inakuwa ina mirorongo, ina mambo mengi ambayo yapo nyuma ya pazia, basi tumia kukoga dawa hizi na kupaka inshallah. Listi hii, hizi ni dawa saba ambazo ni dawa konki kwa kusafisha nyota, kufungua nyota na kukufanya wewe upendwe na kila mtu. Kila mtu unayekutana naye atatokea kukupenda kwa uzuri. Basi chukua dawa hizi, nenda kanunue dukani, kisha tumia dawa hizi insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utatuletea majibu Allah akipenda. Dawa ya kwanza ni nyota jike. Nyota jike ambaye hii inaitwa nyota ya jaha, ni nyota jike ama nyota ya jaha. Ya pili hii huitwa nyota dume. Nyota dume, hii ni dawa ya pili. Dawa ya tatu huitwa mwita. Mwita. Dawa ya nne huitwa mcheka. Mcheka. Dawa ya tano huitwa mvuto. Mvuto. Dawa ya sita huitwa mvumo. Mvumo. Na hii dawa ya saba, jamani, haya ni mafuta. Dawa hii, haya ni mafuta yaitwayo Binti Sudani. Binti Sudani. Nenda kafatilie mafuta yaliyoandikwa Binti Sudani. Mafuta haya mazuri zaidi yanakuwa hayana namba. Haya mafuta Binti Sudani yapo aina mbili. Kuna mafuta ambayo yameandikwa namba, utakuta namba moja, namba ngapi yameandikwa. Lakini mafuta haya nayoyakusudia mimi ni mafuta ya Binti Sudan, yanauzwa maduka ya dawa za Kisuni, lakini mafuta haya hayana namba. Mwambie nataka Binti Sudan ambaye haina namba. Basi chukua dawa hizi insha Allah. Hizi dawa sita, hizi dawa ambazo ni sita, zichanganye pamoja na mafuta haya ya Binti Sudan. Mafuta haya yanakuwa ni makali kidogo, kwa hiyo unaweza kuchukua kiasi kidogo tu, ukachukua kiasi, na hizi dawa kama zitakuwa ni nyingi, basi utapunguza, utachukua kidogo kidogo kiasi kwa dawa hizi. Basi utachukua dawa hizi kidogo kidogo, utachanganya na haya mafuta ya Binti Sudani insha Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumia dawa hizi, Allah atakufanyia wepesi mambo yasofunguka basi yatafunguka, kila lililofunga kwa uwezo wake Allah itafunguka. Dawa hii matumizi yake hutumika kukoga pamoja na kupaka. Dawa hizi utatumia kukoga pamoja na kupaka. Yaani hayo hayo mafuta utakuwa unanyunyiza katika maji kidogo, unaenda koga au unapaka mwili wako wakati unatoka kwenda kazini ama wakati unafanya tu mambo yako ya kawaida ya hapa na pale mtaani. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, niseme asante kwa kunisikiliza. Pia karibu sana, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata vitu mbalimbali kutoka kwetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.